Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Na hapa bwana ni Dar_Live_Trends. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. So tunafahamu kabisa mwanadada kutoka 254 pale Kenya, nikimzungumzia Tanasha Donna, ambapo bwana ameweka wazi jinsi gani ambavyo anamlea mwanae, lakini jinsi gani ambapo mwanae ameweza kufikia. Tumeona kabisa aliweza kumposti mwanae hiyo jana na kuongea maneno ambayo ni mazuri kabisa, na ikionekana kabisa kumbe anajua kabisa mwanae yupo katika muonekano gani, ambapo aliweza kumtania kidogo mwanae na kusema my little mans, akisema kwamba mwanae ni mwanaume kamili kabisa, why the long face na dadada, akacheka kwa sababu tunajua kabisa Naseeb Junior ni mtoto ambaye ana sura pana sana kuliko watu ambavyo wanafikiria wao, ambapo aliweza kusema kwamba Naseeb Junior why una sura fulani hivi ambayo ni kubwa, yani sura fulani ambayo ni ndefu, ambapo baada ya kuandika hivyo Tanasha Donna akaende akazidi na kucheka mbele yake, ikimaanisha kwamba ni kitu ambacho hakutegemea kama kingeweza kuhappen au kingeweza kutokea, kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kusema kwamba mtoto huyo Naseeb Junior ameweza sana kufanana na baba yake. Hilo halina kuuliza wala hilo halina kupinga, linajulikana wazi kabisa kwamba Naseeb Junior amefanana sana na baba yake Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wamesema kwamba Naseeb Junior ukiangalia mpaka midomo yake ile, yani amefanana kinoma noma na mtu mzima Diamond Platnumz. Naseeb Junior bwana ni mtoto ambaye amezaliwa siku moja na baba yake, na ndio maana naye akaitwa Naseeb kama baba yake, kwa sababu baba yake anaitwa Naseeb, lakini naye pia anaitwa Naseeb, lakini akaongezewa tu neno Junior. Hivyo basi watu wengi wakimtegemea ama wakimwombea ama wanamuishi kwamba atakuja kuwa kama mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu everything ambacho anacho Naseeb Junior kimefanana sana sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Tunamjua kabisa Nillan ni mtu ambaye pia ni mtoto wa Naseeb, ni mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb, lakini hajaweza kufanana kama ambavyo ameweza kufanana na Naseeb Junior. Hauwezi kuongea kitu hata kidogo kuhusiana na Naseeb Junior kwamba sio mtoto wa mtu mzima Diamond Platnumz. Ni mtoto ambaye siku zote. Kwa hiyo bwana Naseeb Junior ameonekana kwa kweli akiwa ni mwanaume ambaye atakuja kumake headline kama zote, kwa sababu tunamuona kabisa ni mtoto ambaye yupo different sana na watoto wengine wote wa mtu mzima Diamond Platnumz. Ukianzia yule ambaye amezaa na Tanasha Donna, ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Tukimfananisha na huyu Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna, tunaona kabisa there is two things different kusema za ukweli, kwa sababu Naseeb Junior bwana ana vitu fulani ambavyo havijawahi ku happen kwa watoto wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwanza tumeona Naseeb Junior ameweza kufanya maajabu mengi sana. Mfano tumemwona Naseeb Junior ameweza kutembea siku ambayo Tanasha Donna ilikuwa birthday yake, na watu wengi wakashangaa kinoma noma kwamba Naseeb Junior anawezaje kutembea siku ambayo ni ya birthday ya mama yake Tanasha Donna, kitu ambacho pia kilizidi kuwashangaza wengi na kuonekana kwamba mtoto huyu anawezekana akawa be blessed sana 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 katika ulimwengu huu wa Afrika, lakini pia Tanzania na Kenya, kwa sababu Naseeb Junior si mtoto tu labda wa Kenya, lakini pia ni mtoto wa Tanzania. Hivyo basi si vyema au si hekima kusema kwamba mtoto huyu atakuwa akifanya maajabu Kenya tu, wala atakuwa akifanya maajabu tu Tanzania. Ni mtoto ambaye yupo Tanzania, lakini pia ni mtoto ambaye ni wa Kenya. Hivyo basi mtoto huyu amekuwa pia na fans wengi wa Kenya, lakini pia akiwa na fans wengi wa Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa Kenya na Tanzania ni nchi jirani na ni nchi ambazo zinapendana sana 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 sana. Kwa hiyo watu wengi wanapozungumzia mtoto huyu Naseeb Junior, mara nyingi hawazungumzii tu kuhusu Tanzania wala Kenya, bali wanazungumzia na pande zote mbili, nikimaanisha Kenya na Tanzania. So Naseeb Junior bwana ana vitu vingi sana vya kujivunia, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye kwa kweli amependwa sana na mashabiki zake, kwa sababu tuliona hata pale akaunti yake ambapo ya Tanasha Donna aliamua kuichukua na kuitumia katika shughuli zake, mashabiki wengi wali unfollow akaunti ile na pia walitukana sana kutokana na kitendo cha Tanasha Donna kuchukua akaunti ya Naseeb Junior na kutaka kufanyia mambo yake mengine. Lakini baada ya kuona hadhima ama mambo yanazidi kuwa mengi, Tanasha Donna aliona kabisa yasiwe mambo mengi, yakafika kule ambapo watu wengi wanataka yafike. Tanasha Donna aliamua kuirudisha akaunti ile na kuendelea na kufungua akaunti nyingine kwa sababu ya mambo ya kwake. Hivyo ni jinsi gani ambavyo tunaona mtu mzima Diamond Platnumz na mwanae Naseeb Junior ambapo wanakuwa na upepo mkubwa. Kama hauamini mtu mzima Diamond Platnumz ana upepo kama huwa mwanae Naseeb Junior, jaribu kumtukana tu Simba, jaribu kumtukana Diamond Platnumz, ndipo ambapo utaona mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapendwa sana sana sana, kwa sababu hata ukajaribu kumfanyia kitu kibaya mtu mzima Diamond Platnumz, ujue watu watakuja wataprovoke na wataongea sana na watakucrash mpaka wewe mwenyewe ulioposti kuhusu mtu mzima Diamond Platnumz au utajuta kuzaliwa. Na hicho ndicho kilichomtokea mama wa Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna alivyojaribu kuchukua akaunti ya mwanae Naseeb Junior. Basi yaliyomtoka yeye mwenyewe ndiye anajua yalimtoka kitu gani. Aliweza kutukanwa kinoma noma, na baada ya kuona mambo yamekuwa mengi, matusi yamekuwa mengi, akaona isiwe kesi, aliamua kurudisha akaunti ile na mambo yake kule akafungulia akaunti nyingine. Basi hivyo ndivyo mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha alivyo. Hivyo basi unaweza kucomment hapo chini na kusema chochote kuhusiana na mtoto huyo Naseeb Junior. Mimi ni Dar_Live_Trends, usisahau kusubscribe lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.